Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Siku ya jana klabu ya Simba Sports Club ikiwa katika uwanja wa Soccer City FNB Stadium huko nchini South Africa, katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika, Simba ilikubali kichapo cha magoli 4-0, kitu ambacho hadi sasa kinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Huyu ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz, naye akaamua awatanie watani zake wa jadi upande wa Simba. Kama tunavyofahamu watani wa jadi hata kwa upande wa Haji Sunday Manara pale Yanga wanapopata matokeo ambayo hayaridhishi asilimia kubwa huwa tunashuhudia huwa anawatania Yanga, na Yanga nao Simba wakipata matokeo ambayo sio mazuri huwa wanataniana. So hawa ni watani wa jadi na utani ndio jadi yao. Afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga ameposti clip kama picha inavyoonekana hapo, na chini ameweka ujumbe akiwatania upande wa Simba na kusema hivi: na wasalimu ndugu zangu, alafu anaweka emoji ya kuwapungia mikono wazima, kwamba na wasalimu ndugu zangu wazima, mtandao wa 4G wenyewe unasemaje? Kwamba mtandao wa 4G wenyewe unasemaje? Na moja ya comment ambayo unapita nayo hapa ni huyu anaitwa Aisha Wawema Sepetu, anasema hivi: hatujambo kwa jina la Jamhuri ya Wasaus, magoli ya vichwa yaendelee. Na tukiangalia siku ya jana magoli yaliyokuwa yanafungwa na wale jamaa wa Kaizer Chiefs ni magoli ya vichwa, magoli matatu yamefungwa kwa vichwa. So unaambia kwamba magoli ya vichwa yaendelee. Huyo ni comment ya Aisha Wema Sepetu, miongoni mwa mashabiki wa Young Africa. Lakini pia Antonio Nugaz hakuishia hapo, huku akiendelea kwa kejeli Simba kwa matokeo ambayo wameyapata siku ya jana dhidi ya Kaizer Chiefs, robo finali ya kwanza ya kombe la klabu bingwa Afrika. Ameposti picha nyingine, ni jamaa fulani yuko kwenye gari japo haonekani, na ameweka mkono kwa nje na akionyesha vidole vinne, kwamba vidole vinne, anaonyesha vidole vinne jamaa huyo kama picha inavyoonekana hapo, na anaandika hivi: salama, na anaweka emoji za kucheka, anawaambia Simba salama. Huyo ndo afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz akiwatania watani zake wa jadi mara baada ya siku ya jana kupokea kifurushi cha 4G, yani magoli 4-0. Kipindi cha kwanza tulishuhudia ndani ya dakika 45 za kwanza Kaizer Chiefs wakipata magoli mawili, na kipindi cha pili na Kaizer Chiefs wakipata magoli mengine mawili, jumla kuwa magoli 4. Japo Simba waliweza kutawala ule mchezo kwa asilimia au niseme kwa possession asilimia 72, huku Kaizer Chiefs wakimiliki mpira kwa asilimia au kwa possession 28. Ni kiwango kikubwa Simba wamemiliki mpira na wamekaa na mpira, lakini Kaizer Chiefs wao waliamua kufunga. Simba walikaa na mpira lakini Kaizer Chiefs waliamua kufunga. Lakini ukiangalia shot on target, Simba hawakuwa na shot on target hata moja. Lakini upande wa Kaizer Chiefs walikuwa na shot on target 6, kwa hiyo zilizoingia kambani na kuzaa magoli ni 4. Lakini Simba Sports Club wamepiga mashuti 6 ambayo yote yamekwenda nje, lakini hawakuwa na shot on target hata moja. Kwa mchezo wa jana inaonyesha ni jinsi gani mchezo ulikuwa ni mgumu. Hata hivyo Simba wakapokea kichapo hicho cha magoli 4-0. Je, unazungumziaje maneno haya ya huyu afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz akitoa kejeli kwa Simba mara baada ya matokeo ya jana ambayo hayakuwa ya kuridhisha? Una yapi? Cheka kwenye upande wa comment hapo comment section. See you next. Bye bye.